Pentekosti Motomoto Church, karibu nyumba ya makimbilio. Kutana live na Askofu Eliasafi Mathayo. Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa kwa maombi na maombezi siku ya Jumamosi saa 8 kamili. Wote mnakaribishwa.
Yesu Israeli na aseme sasa. Mwambie Bwana, uliwaona adui zako na watesi wako wakitafuta kula nyama yako, kuua roho yako, kuua maisha yako. Mwambie Bwana, uliwaona wakijikwaa, wakianguka. Mwambie Bwana, uliwaona akiwakatilia mbali kwa moto wa damu yake, kwa moto wa damu ya Yesu. Mwambie Bwana, matendo yako yanatisha kama nini, hayupo wa kulinganishwa na wewe, uliyekuwako, ulioko na utakayekuja. Mwambie Bwana, uko katika madhabahu yake, umekuja kukutana naye, umekuja kukutana na Yesu, yeye mwenye uzima, yeye mwenye uzima, yeye mwenye baraka, yeye aliyekupa uhai, anayekutunza na anayevihifadhi vitu vyote. Mwambie umekuja kwake, yeye aliyeumba vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi ama vya usultani, ni kazi ya mikono yake. Mwambie Bwana, umekuja, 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 unaomba kwa damu ya mwana-kondoo, usimame patakatifu pako, maana imeandikwa katika Zaburi ya 20, yeye atanyosha mkono, atanyosha mkono, akuguse, aguse maisha yako, aguse watoto wako, aguse kazi yako, aguse biashara yako. Mwambie Bwana, hata sasa wewe ni Ebeneza, ni wewe uliyenisaidia, ni wewe uliyenivusha, ni wewe uliyeniokoa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Nenda mbele zake kwa sifa, nenda mbele zake kwa shukrani. Wachawi walijipanga, walitengeneza madhabahu, walitaka kutuua, wasoma nyota, wapiga ramli. Bwana wa mabwana aliwazuia, alituma malaika, alituma malaika, akaua silaha zao, akaangamiza silaha zao, akateketeza nyoka zao, tunguli zao. Wakati umelala, wakati unatembea katika ulimwengu wa roho, wala haukuona. Ingekuwa ya kwamba Yesu angekufunulia yale aliyotenda kwa ajili ya maisha yako, kukulinda na kukupa uzima, hakika ungetetemeka, hakika ungeshangaa, hakika ungelia. Yeye atendaye miujiza yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Piga kelele, piga kelele, nenda mbele zake. Yeye anasema njoo tusemezane. Yeye anasema anahitaji kusikia, anahitaji kusikia. Yuko tayari, ameachia mamlaka yake na nguvu zake, na yale majeshi ya Bwana, majeshi ya mbinguni yako mahali hapa. Roho zitumikazo, wale malaika wa nuru wako tayari kukugusa, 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 kukugusa kwa damu ya mwana-kondoo. Wako tayari kupigana vita juu ya yale yaliyoleta huzuni, yaliyoleta mateso, yanayoleta magonjwa, yanayoleta kukata tamaa. Yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Mwambie shida zako, sema hitaji la moyo wako, yeye atavua vazi, vazi chafu, vazi la kukataliwa kwa damu ya mwana-kondoo. Amewatuma malaika, amewatuma malaika, wanahitaji kusikia. Ukienda mbele za Bwana kwa unyenyekevu, mamlaka na nguvu zake ziko mahali hapa. Bwana wa mabwana atatenda jambo, watu watajua Mungu anaishi, atatenda jambo kwa ajili yako. Lipotesi, lipotesi adui zako waliosimama kinyume na maisha yako watajua Mungu ni mkuu, yeye aliyekukomboa ni mwenye enzi wa Israeli. Tamka, piga kelele, piga kelele, mimina, mimina moyo wako na roho yako mbele za madhabahu patakatifu pa patakatifu pa Bwana. Yuko tayari, akiahidi anatenda, yeye mwaminifu. Mungu ni hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, mikononi mwangu nimechukua damu ya mwana-kondoo, nami ninaomba nisimame patakatifu pa patakatifu pa mbinguni. Yehova, mbingu za mbingu zikafunguke, ninachungamanisha na majeshi, majeshi, majeshi ya Bwana, majeshi ya Bwana. Pokea sifa na utukufu. Wewe ni Mungu, Mungu wa pekee, Mungu wa kweli na aliye hai, Mungu wa miungu, Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi. Ni nani anaweza kusimama mbele yako Yehova? Ni nani anaweza kusimama mbele yako Yehova? Kuzimu haiwezi, ile joka haiwezi, shetani haiwezi, mashetani haiwezi, waganga, wachawi, wapiga ramli, wasoma nyota hawawezi, hawawezi. Ni wewe uliumba kila kitu, uweza na nguvu viko mikononi mwako, nami ninasimama kama mtumishi.
Bwana, kwa jina la Yesu ninachungamanisha na binti huyu na msichana huyu na mama huyu na baba huyu. Analia, Yesu analia, Yesu analia, Yesu analia, Yesu analia, Yesu ana huzuni, Yesu ana huzuni, amekata tamaa, anatamka katika kinywa chake, katika kinywa chake, moyo wake unanena. Ulimwambia Musa, ulimwambia Musa, nimekumbuka agano nililoweka na Ibrahimu, kawaambia wana wangu, kawaambia wana wa Israeli, nimeona machozi yao, ninajua maumivu yao, kwa damu ya mwana-kondoo ninashuka, ninashuka kuwatoa, ninashuka kuwaponya, ninashuka kuwakomboa kwa jina la Yesu. Yeye aliweka agano kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, ni agano jipya. Kumbuka agano, agano lako Yehova, ulisema utakapo iona hiyo damu utaangamiza, utaangamiza, utaangamiza miungu yao, tunduli zao, utavunja, utaangusha ngome zao, madhabahu zao, kuta zao. Nami umenipa mamlaka, nami umenipa mamlaka. Ninaangusha, ninaangusha, ninaangusha kila kuta, kila kita, kila kuta, kila uzuizi cha kuzimu, cha kipepo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Sasa neno lako katika Luka 9:1-2, inang'oa, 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 inang'oa uchawi wao, tunguli zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huzuni ya mama huyu, huzuni ya mama huyu, huzuni ya baba huyu, kwa damu ya mwana-kondoo ninaiondoa, na yeye anayeleta huzuni, yeye anayeleta mauti, yeye aliyekuwa chanzo cha magonjwa, neno lako linasema ninafutilia mbali tena yote 12 kwa damu ya mwana-kondoo ninafuta majina yao, majina yao, majina yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaliinua kanisa lako na watoto wako, kutana na haja za mioyo yao, kutana na mahitaji yao. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, usipite dada huyu, usipite baba huyu, usipite kijana huyu. Sauti ya moyo wake, sauti ya kinywa chake ipate kibali mbele zako. Haleluya, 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 kwa damu ya mwana-kondoo. Amen.
Pentekosti Motomoto Church, karibu nyumba ya makimbilio. Kutana live na Askofu Eliasafi Mathayo. Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, wataombewa kwa maombi na maombezi siku ya Jumamosi saa 8 kamili. Wote mnakaribishwa.